Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyomuomba mara kwa mara, ayajalie haya yote yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Vikao kama hivi ambavyo twakaa mara kwa mara, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lillahi malaikatan sayyara, Mwenyezi Mungu ana malaika wanaotembea sana. Sayyara. Malaika hawa kazi yao nini? Kazi yao kubwa, wakipita katika kikao cha ilmu, kikao ambacho watu wafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, kikao ambacho watu wasoma Qur'ani au wamtaja Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wale malaika tanadau, huitana. Ini wale waliokuja katika kikao kile huwaita wenzao ambao hawako, njooni njooni. Wale malaika wote wakakutana katika kikao kama kile, wakashirikiana na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu na kumuomba. Malaika wale wakirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwauliza, wa huwa a'lamu bihim, Mwenyezi Mungu awajua zaidi malaika, lakini huwauliza, mmekuja kutoka wapi? Malaika humwambia Mwenyezi Mungu, tumetoka ardhini, tumeona waja wako, tumekusanyika na wao, waja wanaokutaja na kukutukuza. Mwenyezi Mungu atawauliza malaika, waomba nini? Malaika atamwambia Mwenyezi Mungu, waomba pepo. Mola atawauliza, washaiona hiyo pepo? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, la. Wajilinda na nini? Wajilinda na moto. Mwenyezi Mungu awaulize, washauona moto? Bado hawajauona. Mwenyezi Mungu awaambie, je, wakiuona moto watauogopa vipi? Kisha Mwenyezi Mungu awaambie, ishhadu faqad ghafartu lahum, shuhudieni mimi nishawasamehe madhambi kila aliyeketi katika kikao kama kile. Hadithi yasema malaika wamwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, utawasamehe vipi wote? Katika wao kuna fulani aliketi, lengo lake si darasa, lengo lake si kuomba, lengo lake si dhikri, lengo lake si dua. Alipita tu akaswali, akaona ni kikao na yeye akaketi. Au alipita kuna mtu yuwamdai, akaona kwa kuwa yule bwana yuko kule mbele mbele, ngoja nimngojee, akimaliza nimwambie, nimkumbushe deni langu. Huyu lengo lake si kuhudhuria katika jalsa ya dhikri. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu mtu akiketi nao havi muovu. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu kiwe ni katika vikao ambavyo itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi sisi tulioko msikitini na wale walioko nje ambao wasikiliza kupitia kwa mukabbiru sauti, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu kwa baraka ya vikao kama hivi. Aya ambazo tutaanza nazo leo ni aya ya 55 katika suratul-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qultum, kumbukeni zama muliposema, ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini, hatta nara Allaha, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu, jaharatan, wazi. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, kikawapatiliza nyinyi kimondo, wa antum, na ilhali nyinyi, tandhuruna, mwatizama. Thumma, kisha, ba'athnakum, tukawafufua nyinyi, min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu, la'allakum tashkurun, huenda mkamshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi ndio aya zetu ambazo tutaanza nazo biidhnillahi wa mashiatihi. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu asema, wa idh qultum ya Musa, kumbukeni zama muliposema ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini wewe, hatta nara Allaha jahra. Je, hawa mabwana walitaka kumuona Mwenyezi Mungu wazi au walisema wazi? Hapa kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kuwa Bani Israila walitaka kumuona Mwenyezi Mungu wazi. Ikiwa walitaka kumuona Mwenyezi Mungu wazi, ina maana haya maneno hayana takdimi na taakhir. Manake walimwambia Nabii Musa, hatutokuamini kuwa wewe ni mtumi mpaka utuletee Mwenyezi Mungu tumuone Mungu huyu hapa, huyu huyu. Tukisha kumuona Mwenyezi Mungu ni huyu, ndipo tutakuamini. Kuna wanaosema kuwa Bani Israila hawakutaka kumuona Mwenyezi Mungu wazi, walisema wazi. Yani ni sawa na kusema wa idh qultum jahratan ya Musa, kumbukeni muliposema wazi, mulisema nini? Ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kama tulivyozungumza katika darasa yetu iliyopita, alipokwenda na wale watu 70, Mwenyezi Mungu alimwambia achague watu 70. Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu asema wakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan limiqatina. Nabii Musa alichagua watu 70. Hawa watu 70 walikwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Hawa watu 70 walikwenda kumsikiza Nabii Musa akizungumza na Mwenyezi Mungu. Tatizo liliyoko la Bani Israila ni moja, ni kuwa walikuwa hawamwamini mtume wao Nabii Musa. Yani Nabii Musa akiwaambia nimetoka kuzungumza na Mungu, walikuwa hawaamini kuwa Nabii Musa atoka kuzungumza na nani? Na Mungu. Wao walikuwa wakichukulia pengine Nabii Musa yuwatunga sheria zake. Wakamwambia Nabii Musa, twataka tufuatane na sisi twende katika Jabalu Tur, wakati Mwenyezi Mungu akizungumza na wewe na sisi tuwe twasikia. Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yampenda Nabii Musa, ni mtume wake. Akamwambia chagua watu 70 uje nao, lakini 70 wenyewe wawe ni wale watukufu wale, kwa lugha leo ni wale mamwenye, wale masharifu, wale vigogo, watu 70. Nabii Musa alayhi salam akachagua watu 70. Hao watu 70 mbale wabora wakaenda katika Jabalu Tur. Wakati Mwenyezi Mungu yuwazungumza na Nabii Musa, hawa watu 70 walikuwa wasikia. Na ujue Mwenyezi Mungu akizungumza na Nabii Musa hawazungumzi hapa kwa hapa, la. Hadithi ya Mtume yasema Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa wa bainahuma 70,000 hijabin, hapa katikati kuna pazia 70,000. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kudara yake akawa Nabii Musa yuwasikia. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza namna gani? Alikuwa akizungumza namna atakao yeye kuzungumza. Sawa, tusiwe na itikadi za wale watu wengine kwamba Mwenyezi Mungu huzungumza kama binadamu anavyozungumza. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Alizungumza na Nabii Musa Kwa namna anayotaka Mola kuzungumza na Nabii Musa. Wale Bani Israila wakasikia kila kitu. Walipomaliza kusikia, walipoondoka katika jabali, hata hawajafika mbali, wakamwambia Nabii Musa, tushakusikia ukizungumza na Mungu. Sasa kama wataka tukuamini, tutaka tumuone. Hii ndio shida nini? Ndio shida ya Bani Israili. Tushasikia, lakini kama wataka tukuamini, tutataka tumuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Sasa ulamai wasema, imma utasema wa idh qultum jahratan ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha. Hii itakuwa kuna takdimi na taakhiri, na ni masala mtayaona katika ulumi al-Quran. Wengine wasema hakuna takdimi wala taakhir. Hawa mabwana sio walisema wazi, walimwambia Nabii Musa hatukuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi. Sasa Mwenyezi Mungu ni huyu, tukisha kumuona Mwenyezi Mungu hapo tutakuamini. Hapa ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni kuwa watu wakiomba muujiza, wasipomwamini, wakiletewa ule muujiza wasipoamini, Mwenyezi Mungu huwaangamiza. Hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu. Soma katika Qur'an, umma waliotangulia, kila umma waliotaka muujiza wakamwambia mtume wao, ukitaka tukuamini tuletee muujiza huu. Yule mtume akiwaletea ule muujiza, kisha wakikataa kumwamini mtume baada ya kuonyesha muujiza, Mwenyezi Mungu huwaletea adhabu akawaangamiza, kwa sababu ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utamwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baadhi ya mambo ambayo Makureshi walitaka awatolee iwe ni muujiza wa muamini, mtume hakumuomba Mwenyezi Mungu. Walimwambia mtume, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardhi yanbu'a, hatutokuamini mpaka katika hii ardhi uchimbue chemchemu, tuwe tuangalia chemchemu ikipita. Hata ukachembua chemchemu hatuwezi kukuamini mpaka tukuone uniletea mbingu, wapanda mbinguni. Muhammad yule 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 yule, wapanda waelekea wapi? Mbinguni. Wakamwambia tena, hata ukipanda huko mbinguni, hata ukipanda hatutokuamini. Kwanza ukipanda, ukiteremka uje na kitabu, utuambie kitabu hicho mpewa na Mwenyezi Mungu. Kisha hata ukapanda hatukuamini, na hata ukaja na kitabu hatukuamini. Wakati wateremka ukitaka tukuamini, tunataka tukuone wateremka, huku kuna malaika na huku na malaika, wote wakusindikiza waja na wewe. Muhammad huyu tutamregesha. Yani utakapokuja hivi sisi tutafanya nini? Tutakuamini. Na haya ni mambo yalikuwa hayashindwi kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ilikuwa Mwenyezi Mungu hashindwi kuleta miujiza kama hii. Lakini desturi, lau mtume angelifanya hilo, lau angelimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie apande aende mbinguni, ateremke na malaika na kitabu mkononi, na malaika wote wakiteremka watangaze, jamani, huyu ni mtume muaminini. Lau mtume angeliyafanya watu wasimuamini, Mwenyezi Mungu angeliwaangamiza. Sasa hawa mabwana wamwambia Nabii Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatutokuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi kabisa. Mwenyezi Mungu asema fa akhadhatkum sa'iqatu, wanaozungumziwa hapa ni Mayahudi. Fa akhadhatkum sa'iqatu, kikawapatiliza nyinyi kimondo. Kimondo nini? Kimondo kwa lugha ya karibu ni adhabu, na adhabu za Mwenyezi Mungu ni sampuli nyingi. Ukelele ni adhabu, radi hizi ni sampuli ya adhabu, mvua nyingi ni sampuli ya adhabu, Lakini Mwenyezi Mungu asema fa akhadhatkum as-sa'iqatu, ni kwamba wale mabwana 70 walipolisema hili neno kumwambia Nabii Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, hapo hapo walipomaliza kusema Mwenyezi Mungu akawafisha hapo hapo wote. Baadhi ya ulamai wasema Mwenyezi Mungu aliwaletea moto ukawateketeza wote. Na mwakumbuka nimesema mwanzo wa darasa kwamba hawa 70 walikuwa ni wale wabora, si ndio? Ikiwa wabora wameangamizwa, waliobakia huko nyuma itakuwaje? Watu 70 wote wakaangamizwa, akabakia Nabii Musa peke yake. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa umewaondosha duniani, lakini ni tatizo, ni tatizo ya Rabbi, kwa sababu jamaa kule nikienda peke yangu hawatoniamini, wataniambia ninawaua. Sasa ya Rabbi, ni uwafufue watubie kwako, lakini kwamba mimi ndio mikono mitupu. Atuhlikuna bima faala sufahau, ya Rabbi, watuangamiza kwa mambo yaliyofanywa na masafihi. Ala kulli hal, hapa ni muhimu tujiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafisha watu hawa baada ya kuomba hili jambo? Je, ni munkar kuomba kumuona Mwenyezi Mungu? Kwa sababu adhabu yao hawa mabwana ni kwamba walipomwambia Nabii Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, Mwenyezi Mungu asema fa akhadhatkum as-sa'iqa, pale pale katika jabali wakafa watu wale 70. Je, tafsiri yake ni kwamba walifanya kosa kumuomba Nabii Musa amuombe Mwenyezi Mungu ili wao wamuone Mola Jalla Jalalu? Kumwangalia Mwenyezi Mungu au kumuona Mwenyezi Mungu au kuomba kumuona Mwenyezi Mungu si kosa katu. Lakini ulamai wana kauli mbili mahali hapa. Wana kauli ya kwanza ya kwamba hawa mabwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza kwa sababu neno lao la kumwambia Nabii Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara ilikuwa ni inadi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa nini? Inadi yao. Inadi Kiswahili tunasema nini? Upasito. Kwa sababu Nabii Musa hata kama angelionyesha Mola wakamuona Mola huyu, pia wangelizua jambo jingine, kwa sababu ndio ada ya Bani Israeli. Hii ni kauli moja ya ulama. Kuna kauli nyingine ya ulama ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza hawa watu 70 akawaondosha duniani kwa sababu waliomba jambo ambalo haliko katika uwezo wa Nabii Musa. Hili jambo haliko katika uwezo wa nani? Wa Nabii Musa. Lakini hapa tutazukiwa na masala mengine muhimu sana, masala ambayo kwamba ndani yake yana ikhtilafu kubwa. Kuna ikhtilafu kuanzia wakati wa maswahaba, na ikhtilafu imeendelea mpaka leo na itaendelea ila yaumil qiyama. Masala yenyewe ni masala ya kumuona Mwenyezi Mungu. Hawa mabwana waliomba wakamwambia, tunataka tumuone Mwenyezi Mungu wazi. Je, Mwenyezi Mungu huonekana? Nimesema haya ni masala wamekhalifiana wanazuoni, na ikhtilafu tumesema imeanzia wakati gani? Wakati wa maswahaba. Ikhtilafu iliyokuweko wakati wa maswahaba imesimama kwa watu wawili, na ikhtilafu iliyoko leo wote misingi yao ni hawa watu wawili, ni Mama Aisha na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Madhhab ya Mama Aisha ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonekani, na hata Mtume alipokwenda Miaraji hakumuona Mwenyezi Mungu hapa duniani, lakini akhira yuonekana. Madhhab ya Ibn Abbas ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani yuonekana aklan, Hapa duniani yuonekana aqlan wa shar'an, lakini kuonekana Mwenyezi Mungu katika darul akhira, hilo ni jambo limethubutu kwa Mwenyezi Mungu ataonekana. Na kwa madhhabi ya Ibn Abbas ni kuwa Mtume alipokwenda katika miaraji alimuona Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja katika masala haya ana kile ambacho kwamba amekitegemea. Lakini soma hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Qiyama, Bismillahir Rahmanir Rahim, wujuhun yawmaidhin nadhira, kwa dhadi, si ndio? Ila rabbiha nadhira, kwa dhe. Mwenyezi Mungu asema wujuhun, kuna nyuso, yaumaidhin, siku ya Kiyama, nadhira, zitakuwa zazagaa, zang'ara. Allahumma ja'alna minhum. Nyuso za watu wema siku ya Kiyama zitakuwa zina nur. Nyuso hizi ambazo nadhira zazagaa, asema Mola ila rabbiha nadhira, zitakuwa za muangalia nani? Za muangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili mojawapo wa dalili wa ile waliotegemea wanazuoni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuonekana katika akhira. Miongoni mwa dalili walizotegemea kwamba Mola yuonekana akhira ni hadithi maarufu sana iliyomo katika Al-Kutubu Sihah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watakapoingia peponi na wa motoni wameingia motoni, Allahumma ja'alna min ahli aljanna, Mwenyezi Mungu atawauliza watu wa peponi, aturiduna shay'an azidukum, mwataka kitu niwaongeze? Mwataka nini? Watu wa peponi watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tutake nini tena? Alhamdulillah, umetutia peponi, starehe zote tunazo sisi, mahurul aini, matunda, wama ashbaha dhalik, kila kitu tuulize sisi. Kwa hivyo ya Rabbi, hatuoni kwamba kuna chengine ambacho kwamba tutakuomba utupe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa kuna riwaya nyingi. Kuna riwaya kwa Mwenyezi Mungu atawaambia waulizeni wanazuoni wenu. Kwa hivyo mwanachuoni duniani atakuwa ni mwanachuoni wapi? Akhera. Na mjinga wa duniani atakuwa ni mjinga wapi? Akhera. Kuna riwaya wataambia waulizeni wanazuoni wenu. Wanazuoni watawaambia watu walioko peponi, ombeni, tuombeni kwa tutaka tumuone Mola Jalla Jalalu. Kuna riwaya Mwenyezi Mungu atawaambia basi kuanzia leo niko radhi na nyinyi, sitowakasirikia tena. Kuna riwaya ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadhihiri kwa namna anayotaka, waumini watamuona Mola. Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, watu watakapomuona Mola Jalla Jalaluhu, basi hawana starehe kubwa watakayoipata katika pepo kama kumuona Mwenyezi Mungu. Yani starehe zote za peponi, siku tutakapomuona Mola Jalla Jalaluhu, zile starehe zote utaziona ni ndogo. Ladha kubwa ni kumwangalia Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Ni hadithi iko katika Al-Kutubu Sihah ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuonekana katika akhira. Masala tuliyosema wamekhalifiana ulama, wengine wameshika kauli ya Ibn Abbas, wengine wameshika kauli ya Mama Aisha. Ni masala ambayo kwamba kila mmoja katika wao ana dalili amezitegemea. Miongoni mwa dalili alizozitegemea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha na waliokwenda katika madhhabi ya Mama Aisha, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, hadithi iliyomo katika Sahihu Muslim. Siku moja ameketi na kijana aitwa Masruq. Masruq asema nilikuwa nyumbani kwa Mama Aisha. Mama Aisha akasema hivi, Mama Aisha akasema man takallama biwahidatin thalathun, man takallama biwahidatin minhunna faqad a'dhama ala Allahi alfirya. Asema kuna mambo matatu atakayeyazungumza amemzulia Mungu urongo. Akasema jambo la kwanza, huyo Masruqi akamuuliza, ma hunna ya umma almu'minin, hayo mambo matatu ni yapi? Akamwambia jambo la kwanza, man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'dhama ala Allahi alfirya, atakayedai kuwa mtume alipokwenda Mi'raji alimuona Mungu, basi huyu amemzulia Mungu urongo mkubwa sana. Masruqi asema Mama Aisha aliposema hili neno, asema nilikuwa nimetegemea nikakaa vizuri. Asema nikamuita ya umma almu'minin, e umma almu'min, nikamwambia usende haraka, pole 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 pole. Yani ile jambo limemtia mushkili, nikamwambia pole pole. Kisha akamwambia utasemaje kuwa mtume hakumuona Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu yuwasema wala qad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, amemuona yeye maratan ukhra, alimuona mara nyingine, alimuona katika sidratul muntaha. Masruqi alivyoelewa wala qad raahu nazlatan ukhra, dhamiri yarudi kwamba mtume alimuona nani? Yarudi kwa Mwenyezi Mungu dhamiri. Kwa hivyo ufahamu wake ni kuwa mtume alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia, na si kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wala qad raahu bil ufuqil mubin. Bado Masruqi ameelewa kuwa dhamira yarudi kwa nani hapa? Yarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mwenye mtumi alimuona Mola bil ufuqil mubin. Akamwambia Maisha, utasemaje hakumuona wakati Mola anazo hizi aya amesema maneno kama haya? Asema alipomwambia Mama Aisha haya maneno, Mama Aisha akanambia hivi, akamwambia ana awwalu min hadhihi al-umma man sa'ala an dhalika Rasulullah. Akamwambia mimi ndiye mtu wa kwanza niliyemuuliza mtume kuhusu hizo aya. Mimi ndiye niliyemuuliza mtume wala qad raahu nazlatan ukhra. Huyo aliyeona nani? Aliyeonekana nani? Wala qad raahu bil ufuqil mubin, aliyeona nani? Aliyeonekana. Mama Aisha ndo amwambia nani? Masruq, mimi ndiye mtu wa kwanza kumuuliza mtume kabla ya wewe hujaniuliza mimi. Asema nilipomuuliza mtume, mtume akanambia innama huwa Jibril, huyo ni Jibril. Huyo nani? Na taban ukisoma katika tarikh, mtume alimuona Jibril mara mbili. Alimuona vipi mara mbili? Mtume alimuona Jibril mara nyingi sana, lakini kumuona Jibrili katika umbile la Jibril la kihakika aliloumbwa nalo na Mwenyezi Mungu, mtume alimuona mara mbili peke yake. Jibril akija kwa mtume alikuwa akija kwa sura imma ya binadamu, na ndio sana. Si mmesoma hadithi katika Duraru ya Sayyidina Umar, asema tumeketi mbele ya mtume, idh tala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri. Maikumbuka hii hadithi? La yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun. Yule Jibril alayhi salam. Na mara nyingi Jibril akija kwa mtume alikuwa akija kwa sura ya Dihyatul Kalbi. Dihyatul Kalbi ni sahaba, alikuwa akija sana sana sana. Hata mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amesimama yuwazungumza, Maisha akamchungulia mtume akamwona yuwazungumza na Dihyatul Kalbi, masimama wakazungumza kwa muda mrefu, na Maisha yuwamhitajia mtume. Mtume alipomaliza akaingia nyumbani, Maisha akamwambia, mbona leo usimama sana na Dihya mmezungumza maneno mengi, mimi niko hapa na kungojea. Mtume akamuuliza, ulimuona? Akamwambia naam, nilimuona. Akamwambia si Dihya, ni Jibril yule amekuja, ikawa tufanye nini? Tuzungumze. Lakini mtume kumuona Jibrili kwa maumbile yake ya Jibril, maumbile ya mbawa 600 ndio maumbile ya Jibril. Mbawa ngapi? 600. Mbawa zenyewe mtume asema kila ubawa ukiuangalia Watoa lulu na vitisho na anwar, kila ubawa mmoja. Mtume asema mbawa zenyewe akiutoa mmoja tu wafinika dunia kuanzia mashariki mpaka magharibi. Mmoja. Kuna ngapi zimbakia? 500 na ngapi zimbakia hizo? Mmoja wafinika dunia. Mara ya kwanza Mtume alimwona Jibrili alikuwa ametoka katika gharu Hira. Mtume alipokwenda kufanya ibada mwanzo alipopewa utumi, Mtume alipoteremshwa ile iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, akabanwa akapewa utumi. Kisha kidogo wahyi ulinyamaza, kidogo wahyi ulinyamaza. Mtume akaketi mpaka ule uoga ukamuondoa, kwa sababu alipoteremshwa hizi kidogo alikuwa ana uoga kwenda katika pango. Kisha Mtume akarudi katika pango kufanya ibada zake. Baada ya kumaliza siku moja, wakati yuwatembea yuwarudi, akatembea ghafla akasikia sauti ya muita kwa hapa mbinguni, ya muita ya Muhammad. Mtume asema nilipoinua kichwa nikamuona yule yule aliyenifuata pangoni, lakini mara hii nikamuona kiukamilifu wa umbile lake. Mtume alayhi salamu akakimbia mbio mpaka nyumbani. Alipofika akasemaje? Zammiluni zammiluni au dathiruni dathiruni. Zikateremka zile aya ya ayuhal mudaththir mpaka mwisho. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza. Mara ya pili Mtume kumuona Jibril kwa maumbile yake kamili ni katika safari ya Miraji. Walipofika wale mahali walipofika katika Sidratul Muntaha, Jibril alayhi salam alidhihiri kwa Mtume kwa lile umbile lake ambalo analo la kihakika, na Mtume akaona utukufu aliokuwa nao Jibril. Kwa hivyo Mama Aisha amwambia Masruqi, mimi ndiye mtu wa kwanza niliyemuuliza Mtume hilo swali, na Mtume akanambia kwamba ni nani huyu? Ni Jibril. Kisha Mama Aisha akamwambia Masruq, akamwambia kwani wewe husomi aya? Yotoa istidlali na aya ambayo leo ndio tegemeo kubwa la wanaosema kwa Mwenyezi Mungu haonekani. Akamwambia wewe husomi aya, Mwenyezi Mungu asema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Mwenyezi Mungu asema kwamba macho hayamdiriki, lakini yeye Mola yuwayadiriki macho. Yani Mola yuwatuona sisi, lakini sisi hatuwezi kumwona nani? Mwenyezi Mungu, wa huwa al-latifu al-khabir. Kisha akamtolea aya nyingine, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijabin au yursila rasula. Hili ndio jambo la kwanza. Kisha akamweleza na leo mambo mengine mawili ambayo mtu akiyadai atakuwa amemzulia Mwenyezi Mungu urongo. Ala kulli hal, haya ndiyo madhhabi ya Mama Aisha, na nimesema ni madhhabi ya baadhi ya ulamai wakubwa wakubwa ambao wameshika madhhabi ya nani? Ya Mama Aisha. Kuna madhhabi ya Ibn Abbas ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huonekana duniani aqlan, ama kuonekana akhera ni jambo hilo halina mushkili. Vile vile madhhabi haya tumesema yana ulamai wengi, na katika wenye msimamo wa madhhabi haya ni Ash'ariyina. Ash'ariyina ndiyo madhhabi ambayo sisi twafuata katika aqida. Sisi ni Ash'ariyatul madhhab, sisi ni Ash'ariyatul aqida. Katika aqida yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu yuonekana duniani aqlan. Miongoni mwa dalili ulamai walizozitegemea, je, kuna mtumi ambaye hajui cheo cha Mwenyezi Mungu? Yuko mtumi huyo? Hakuna, si ndio? Kila mtumi hujua cheo cha Mwenyezi Mungu. Je, kuna mtumi ambaye aweza kuomba jambo kwa Mwenyezi Mungu, jambo lisilowezekana? Hakuna. Kila mtumi yajua kwamba hili nikimuomba Mola lawezekana kupatikana, na hili nikimuomba Mola haliwezekani kupatikana. Kila mtumi. Ulamai wasema Nabii Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu kumuona, na ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh qala rabbi arini anzur ilaik. Nabii Musa alipokwenda katika munajati akazungumza na Mola, Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, arini, nionyeshe, andhur ilaika, nikuangalie, nikutizame. Sasa ulamai wasema ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala haonekani wala hafai kuonekana duniani, basi suala la Nabii Musa itakuwa swali la kipuuzi sana, na yeye ni mtumi na hakuna mtumi ambaye huomba maswali ya nini? Maswali ya kipuuzi. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, lan tarani. Lan tarani hii ya Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Musa si lan ya nafyu ta'bid, la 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 la, si lan ya nafyu ta'bidi ya kwamba milele hutoniona, la, ni lan ya kuwa kwa macho yako, kwa macho yako Musa, na kwa hali ulio huwezi kuniona mimi Mola, kwa hali niliyo huwezi kuniona. Na ndio maana ulama wasema hivi, wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa ukarimu wake akiwa yuwataka mja wake amuone, basi atampa macho yanayostahiki kumuona nani? Kumuona Mwenyezi Mungu. Lan tarani. Mwenyezi Mungu akamwambia walakin undhur ila aljabal, lakini yeye liangalia lile jabali, Jabal Tur, fa in istaqarra makanahu, likitulia, fasawfa tarani, hapo ndipo utakapofanya nini? Utakaponiona. Nabii Musa kaliangalia jabali, ghafla akaliona lile jabali lashukiwa na anwar. Hajamuona Mola, jabali lashukiwa na nini? Anwar. Jabali na ukubwa wake likashindwa kutahammal zile anwari, likaanza kuvunjika vipande vipande. Musa kwa mandhari aliyoyaona ya jabali kuvunjika vipande vipande, akaanguka akapoteza fahamu. Kwa hivyo Nabii Musa kule kuomba, mimi nazungumzia kitendo cha kuomba, kile kitendo cha kuomba rabbi arini anzur ilaik, ulama wasema ni dalili ya kwamba aqlan Mwenyezi Mungu atafanya nini, lakini ni mpaka uwe na macho ambayo Mwenyezi Mungu atakuumba nayo ya kumuona Mwenyezi Mungu. Ama mtume kwenda katika mi'raji, Ibn Abbas msimamo wake ni kuwa mtume alimuona Mwenyezi Mungu. Siku moja Ibn Abbas alikuwa ameketi na Ubay ibn Ka'b, wajadiliana wote masahaba. Ubay ibn Ka'b akamwambia Ibn Abbas, Ibn Abbas akamwambia Ubay ibn Ka'b, Ibn Abbas akamwambia, manake Ubay ibn Ka'b ilikuwa msimamo wake ni kuwa mtume hakumuona Mwenyezi Mungu katika Miraji, ule msimamo mama Aisha. Abdullah ibn Abbas akamwambia Ubay ibn Ka'b, amma nahnu Banu Hashim, sisi Banu Hashim, fanaqulu, twasema inna Muhammadan raa rabbahu marratain, sisi twasema mtume alimuona Mola mara mbili. Kisha Ibn Abbas akasema ataajabuna an takuna alkhallata, ataajabuna anna alkhallata takunu liibrahim walkalama li Musa. Nyinyi mstaajabu kwamba Nabii Ibrahimu ni Khalil, Nabii Musa wakallama Allahu Musa taklima, wa ru'yata li Muhammad, na kumuona mtume ilikuwa ni makhsusi ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliposema hili neno Ubay ibn Ka'b akapiga takbir, takbir, Allahu akbar, mpaka majabali ya Madina yasema hatta jawabathu aljibal, yale majibu ya majabali ya Madina ikawa yaitikia. Kuitikia manake ni ile echo. Aliposema Allahu akbar, yale majabali nayo yakapokea ile sauti kama mahali penye echo. Huu ndio msimamo wa nani? Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Alimamu Ahmad ibn Hanbal aliulizwa, Alimamu Ahmad ibn Hanbal aliulizwa, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Mi'raj alimuona Mwenyezi Mungu? Alimamu Ahmad ibn Hanbal akajibu, naam, naam raahu biainai ra'sihi, naam, alimuona kwa macho mawili ya kichwa chake. Sasa Alimamu Ahmad aliyarejelea haya maneno mpaka pumzi zikamwishia. Maana yake raahu biainai ra'sihi, raahu biainai ra'sihi, raahu hatta inqata'a nafasuhu, mpaka zile pumzi zikamkatikia, ndio akanyamaza.
Kwa hivyo ni kama nilivyotangulia kusema, haya si masala ya watu kuteta. Tukizungumza masala kama haya si watu watete, sisi nkina fulani, sisi nkina fulani, ila sisi tumesema ya kwamba ni jambo ambalo wamekhalifiana kuanzia zama za maswahaba. Watu wamekhalifiana katika jambo kama hili, wako walioshika msimamo huu, lakini msimamo Ash'ariyina, aqida ambayo kwamba twa muabudu Mwenyezi Mungu kwayo ni kwa Mwenyezi Mungu kuonekana duniani ni jaizun aqlan, ama katika akhira Mwenyezi Mungu kuonekana, hilo ni jambo halina mushkili kwa waumini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alimuona Mwenyezi Mungu na akazungumza na Mwenyezi Mungu. Alimuona Mwenyezi Mungu kwa ile namna anayotaka Mola kuonekana, na akazungumza na Mola kwa namna Mola anavyotaka kuzungumza na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Aqidatul Awami tutasoma min ghairi kaifin wa inhisar, maana yake wamezungumza vipi? Hakuna kaif wala hakuna inhisar, hakuna kudhibitika. Alimuona kaif, hakuna kaif. Alimuona ile namna ambayo Mola yuwataka kuonekana na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ala kulli hal, haya ni masala yako na yametuchukulia muda, lakini tumeona tuyataje kwa sababu aya tuliyoko nayo ni aya ya kumuona Mwenyezi Mungu. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu, kikawapatiliza nyinyi kimondo, wa antum tandhurun, hali ya kuwa nyinyi mwafanya nini? Mwangalia. Manake wale watu 70 walipatwa na mauti hali ya kuwa waona haswa kwamba sisi twafa. Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua, min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu. Na hii ndio neema kubwa ya Mwenyezi Mungu aliyowafanyia watu kama hawa. Thumma ba'athnakum, kisha baada ya kufa tukafanya nini? Tukawafufua. Min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu, la'allakum tashkurun, huenda nyinyi baada ya kufufuliwa mkamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfufua aliyekufa si kazi kubwa kwake. Kama badana awwala khalqin nuidu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuanza hauko, kisha ukifa Mwenyezi Mungu kufufua wala si kazi kubwa kwake, ni kazi ndogo sana. Tutakuja kusoma katika suratul-Baqara, Mwenyezi Mungu asema alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Hawa ni watu takriban 4,000 na baadhi ya mufassirina wasema ni watu 6,000 walikuwa wakiishi katika kijiji, kukaingia kipindupindu, taun. Kulipoingia kipindupindu, wale mabwana wakataka kukimbia ule mji, wakimbia kipindupindu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nyote 4,000 au 6,000 kufeni nyote. Kijiji kizima kikafa, kijiji kizima. Akapita mtume katika mitume akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, thumma ahyahum, kisha Mwenyezi Mungu akawaregeshea uhai. Wale watu wakafufuka, wakawa watembea hawana mushkili wowote. Mwenyezi Mungu awaonyesha ya kuwa hata mkakimbia mauti kwa sababu kumeingia tauni, na huko mnakokwenda bado mauti yako yatawapata vile vile. Na ndio Uislamu. Uislamu mtu hakimbii taun, hakimbii kipindupindu. Sheria ya Kiislamu, tukisikia Malindi kuna kipindupindu, Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na maradhi kama haya. Kipindupindu ni Kiswahili, Kiarabu ni taun, lakini kwa ufupi ni maradhi ya kuambukiza, maradhi ambayo mtu akimpata hamalizi muda yuafa. Lau twasikia mji kwa mfano Malindi kimeingia, basi aliyoko Mombasa ni makosa kwenda, na aliyoko Malindi ni makosa kutoka. Huo ndio Uislamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafisha watu kama hao. Na hawa mabwana 70 ambao Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua kwa kudara yake na kwa uwezo wake, na wakaishi muda baada ya hapo. Na ndio baadhi ya ulamai wasema walikufa kifo cha kutulia, yani sio kifo cha kihakika, ni kifo cha kutulia. Lakini kauli ya jumhurul mufassirin ni kwamba walikufa kifo cha kihakika, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua tena. Aya mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wadhallalna alaykumul ghamam, wadhallalna, tukawawekea kivuli, alaikum, juu yenu, alghamama, kiwingu, wa anzalna, na tukateremsha, alaikum, juu yenu, almanna wassalwa, manna na salwa, kulu, kuleni, min tayyibati, kutokamana na vyakula vizuri, ma razaqnakum, tulivyowaruzuku nyinyi, wama dhalamuna, wala hawakutudhulumu sisi, walakin, lakini, kanu, walikuwa, anfusahum, nafsi zao, yadhlimuna, wakizidhulumu. Neema nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowafanyia nani? Bani Israili. Mwenyezi Mungu asema wadhallalna alaykumul ghamam. At-tadhlil ni Mwenyezi Mungu ameleta kiwingu, kiwingu ikawa kiko hapa juu, yani jua la choma, jua liko, lakini kisha kukawa kuna kiwingu kiko hapa chini cha waziba wale Bani Israila wasipigwe na jua. Katika neema za Mwenyezi Mungu kwa Bani Israili. Kwa lugha leo ni sawa na kwamba jua la choma kisha wana miavuli, kile kiwingu ni kama mfano wa nini? Mwavuli cha waziba wasipatwe na lile jua kali. Wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukawateremshia manna na salwa, vyakula katika vyakula vya peponi. Manna baadhi ya ulamai wasema ni asal, lakini si asali ya duniani, ni asali ya peponi. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wengine wana tafsiri nyingine, maana ya manna ni kitu gani? Salwa ulamai wasema ni ndege, na salwa kwamba ni ndege, ulamai ni kama wamekubaliana mufassirin, wamekhalifiana katika manni, baina ya kuwa ni asali, baina ya kuwa ni sumgha, baina ya kuwa ni ataranjabin. Zote zina akwali za ulama, lakini katika salwa ni kama wamekubaliana kwamba ni ndege, ni ndege ambaye hutoka peponi. Yule ndege, kwa baadhi ya mufassirina wasema huja mpaka kwa yule mmoja katika Bani Israila. Yule Bani Israila akamwangalia, akamuona bado huyu hajafika ule wakati wa kuliwa na mimi, si ndio? Akamwambia rudi uje siku nyingine, na akampangia ile siku, na ndege hurudi siku ile ile ili apate kuliwa na huyu bwana. Vyakula hivi walivyoruzukiwa Bani Israil, ilikuwa ikiteremshwa ile manna na salwa ni uchukue kiasi chakula siku moja. Yani huteremka asubuhi, uchukue kiasi chakula asubuhi, mchana na jioni. Ukichukua ya kulala, yani kesho, kile chakula huharibika. Ila siku moja tu, siku ya Ijumaa ndio waliruhusiwa. Ukichukua cha Ijumaa, chukua kabisa na Jumamosi, kwa sababu Jumamosi ilikuwa ni siku ya ibada, ni siku ya Sabato. Wakichukua siku ya Ijumaa mpaka cha Jumamosi hakiharibiki. Kwa hivyo neema waliopewa, neema ya tadhlilul ghamam, wakapewa neema ya kuteremshiwa nini? Manna na salwa, na tumesema vyakula vya peponi. Suali, haya mambo yalifanyika wakati gani mpaka wakapata neema hizi? Haya mambo mufassirina wengi wasema yalipatikana wakati ule wa tihi. Tihi Kiswahili ni kupigwa na tetewa, Kupigwa na tetewa ni kutembea waenda mahali hufiki. Wengine wasema kupigwa na tetewa ni kutembea sehemu ambayo hujui waenda wapi. Na Bani Israila iliwapata. Nabii Musa alayhi salam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu ambaye Bani Israila waende sehemu ya Ariha au waende wakapigane katika Baitul Maqdis, waiftahi Baitul Maqdis. Wakati huo Baitul Maqdis ilikuwa imekaliwa na Amalika. Amalika, baadhi ya mufassirina wasema ni mijitu mikubwa mikubwa, watu warefu warefu, halafu walikuwa wana nguvu nyingi, wanaopigana na Amalika hushindwa. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia Bani Israila, awaambia Nabii Musa, awaambia Bani Israila wende wakapigane kule Baitul Maqdis, wawatoe wale Amalika. Bani Israila wakakubali mwanzo, lakini wakatembea, wakifika mahali Nabii Musa akatumana, na hayo utaiona katika tafsiri Ibn Kathiri, tafsiri ya Imam al-Qurtubi, katika hizi aya, kuna aya zimo katika Suratul Maida. Akatuma watu 12 wende wakaingia ule mji wachunguze hawa jamaa wako vipi. Wale watu 12 walipofika, yale walioyaona, waliporudi wakawaeleza wenzao, walipowaeleza wakawatia uoga wale mabwana. Katika taarikhi yasemekana walipofika wale watu 12 walitumwa Nabii Musa, walipofika walikuta watu kwanza marefu, walikuta watu ni wazito, walikuta watu ambao kwamba wana nguvu nyingi. Katika hao mmoja aitwa Uj ibn Unuq, Uj ibn Unuq ambayo yasemekana kipindi kile alikuwa ana miaka 3000. Katika tafsiri yako haya, ingawaje mengine huwa ni katika Israiliyati, lakini wasema wakati huo alikuwa na miaka mingapi? Miaka 3000. Na wasema ya kwamba aliiona gharqa ile ya Nabii Nuhu, ile tufani ile, yasemekana aliiona. Sasa baadhi ya mufassirina wamefanya mughalati, yani mughalati wameandika maneno ya mvuka mipaka, eti wasema ile tufani ya Nabii Nuhu yeye ilimfikia magotini, yani kwa urefu aliokuwa nao. Wasema wallahu aalam, na mimi nazungumza nasema hizi ni katika nini, yawezekana katika Israiliyati, sawa. Na Mtume anasema hadithu an bani Israila wala haraj. Lakini sizungumzi ila ni mambo nimeona katika tafsiri, na mtu akitaka atamuonyesha. Wenyewe wasema ule urefu aliokuwa nao, akienda baharini akichukua samaki hahitaji kumpika, humuinua akamkausha na jua kisha akamla. Urefu waliokuwa nao. Katika baadhi ya akwali ambazo zimo katika tafsiri wasema wakati hawa mabwana 12 wakitembea, wakati walipokuwa wameingia pale Baitul Maqdis watembea, wakakutana na huyo Uj ibn Unuq. Uj ibn Unuq akawachukua wote akawatia katika mfuko wake wa nguo. Watu wangapi? Watu 12. Akawatia katika mfuko wake wa nguo, akatia na matunda, maapple nini. Kisha akaenda nao kwa mfalme, akaenda akatoa kwenye ule mfuko akabwaga chini, akamwambia hawa ndio wanakuja kupigana na sisi. Yule mfalme akamwambia rudini mkamwambia huyo aliyewatuma kwamba sisi tuko hivi, kwa hivyo kama yuko tayari yeye aje. Basi ala kulli hal, lakini kikubwa nitakachokizungumza katika jumla yote haya ni kwamba walikuwa ni watu ambao wana nguvu si za kawaida. Bani Israila walipoambiwa wakapigana hawa mabwana, walipoletwa hizi habari na hawa nukabai 12, wakamwambia Nabii Musa, ikiwa watu tunaokwenda kupigana nao ni hivyo, sisi hatuko tayari kuingia kupigana nao. Inna lan nadkhulaha abadan maadamu fiha. Nabii Musa alikuwa amewaahidi kwamba mkiingia kupigana na wao pamoja na nguvu zao mtawashinda. Wakamwambia Nabii Musa hatuwezi. Nabii Musa akawashikilia, nendeni nendeni. Mwisho akamwambia Nabii Musa, Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, wewe na Mungu enda mkapigane na hao jamaa, sisi tuko hapa tunketi, mtatuletea habari mshindi ni nani. Walipolisema hili neno idhhab anta wa rabbuka faqatila, Nabii Musa aliudhika, kama Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wanichokesha hawa watu. Mwenyezi Mungu akasema fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Mwenyezi Mungu akasema nimewaharamishia kuingia hiyo Arihau au Baitul Maqdis miaka 40. Miaka 40 hii yatihuna fil ardh, walikuwa wamepigwa na tihi, yani watu watembea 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 mpaka wataiona Baitul Maqdis ile, wanchoka, jioni mfika, jamaa tulaleni, hebu tupumzikeni, kesho twaingia tutekeleze ujumbe tulioletwa na Mwenyezi Mungu. Wakiamka asubuhi, pale pale walipoanza kutembea hujikuta wako kule kule, watembee tena, ikifika jioni wakiiona ile pale. Ndio hali waliokuwa nayo kwa miaka 40. Ulamai wasema katika hii miaka 40 akafa Nabii Haruni, hali ya kwamba katika tihi. Kuna ikhtilafu kuhusu kifo cha Nabii Musa. Je, na yeye mauti alimpata katika tihi au yalimpata baada ya tihi? Ni akwali, ni ikhtilafu iko. Lakini kwa ufupi ni kwamba miaka 40 hawa bwana walipigwa na tetewa. Sasa katika hii miaka 40 waliopigwa na tetewa, hawa bwana wakamwambia Nabii Musa, sawa, Mwenyezi Mungu amekasirika, ametutia adabu, tutatembea sisi, lakini suali, man lana bitaam, chakula tutapata wapi? Miaka 40 tutembee, chakula tutapata wapi? Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, akateremshiwa manna na salwa. Walipopata wakamwambia Nabii Musa, man lana biharri shamsi, jua ni kali, kila siku nkutembea tu twaungua na jua. Wadhallalna alaikumul ghamam, Mwenyezi Mungu akaleta kiwingu kikawafunika, watembea katika kiwingu. Wakamwambia Nabii Musa alayhi salam, tushapata kiwingu, tushapata chakula, lakini usiku hatuoni, kuna giza. Mwenyezi Mungu akawaletea kiguzo. Hicho kiguzo ikifika usiku huja kiguzo ukachazagaa tu, kila mtu aweza kafanya shughuli zake na kiguzo kama kile. Asubuhi kiguzo kile huondoka. Wakamwambia Nabii Musa, sawa, lakini nguo zetu zaoza. Nabii Musa akamuomba Mwenyezi Mungu, ikawa nguo haziozi tena. Yaani watu wamevaa nguo miaka 40 nguo haziozi. Wakamwambia Nabii Musa, lakini twatembea, kuna watoto wadogo na hawa kuwa hawa wakikuwa na zile nguo huwaacha, yabidi watafutiwe nguo nyingine, tutawafanya namna gani? Na hii miaka 40 tutembee, hakuna chochote. Mwenyezi Mungu akawajalia, basi sawa, kila mtu akikuwa na nguo ya kuwa na yeye, kila mtu akikuwa na nguo ya kuwa na yeye. Zote hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku watu kama hawa Bani Israil. Bani Israila tumeeleza mara nyingi, chama nauliza Bani Israili kina nani? Tumeeleza mara nyingi. Bani Israila ni kizazi maalumu ambacho kimetoka kwa Nabii Yaqub. Nafikiri tumeeleza maneno haya katika darasa za nyuma. Kwa Nabii Yaqub alizaa watoto 10 na ngapi? 12, watoto wa kiume. Hawa watoto ndio walioendeleza kizazi cha Nabii Yaqub. Nabii Yaqubu ana majina mawili, yeye mwenyewe ni Yaqubu na jina la pili akiitwa nani? Israil. Sasa wale watoto wake waliozaana wale, si kila mmoja ana kizazi chake. Kile kizazi cha wale watoto wake wote ndio ikaitwa ni Bani Israil. Kwa hivyo ni kizazi mpaka leo kiko, kizazi cha Mayahudi kiko mpaka kesho kiko. Hao tunawasikia Mayahudi, Mayahudi ndio hicho kizazi cha Bani Israil. Mwenyezi Mungu asema wama dhalamuna, na wala hawakutudhulumu sisi, walakin, lakini, kanu, walikuwa, anfusahum, nafsi zao, yadhlimun, wakizidhulumu kwa kufanya mambo ya maasi. Nataraji hizi ndizo aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kwa siku ya leo kuzizungumza kwa muda huu wa mabaina al-maghrib wal-ishai.
Mwenyezi Mungu inshallah tutilie kabuli, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atupe utamu wa Qur'ani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.